Inua tu mikono yako, nataka umshukuru Mungu. Mshukuru Bwana ukimwambia kuhudumie, aseme na moyo wako, aseme na maisha yako. Mwambie Bwana unamhitaji. Muoneshe moyo wa kumhitaji. Mwambie kwamba unamhitaji yeye, yeye peke yake. Aseme na moyo wako, aseme na maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatuhudumie, naomba ukatende, naomba ukatende katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukapate kutenda. Wewe ni Mungu wa matendo makuu, uwezo wako ni wa ajabu, neema yako ni ya ajabu. Katika jina la Yesu. Inua mikono, sema: Bwana nakushukuru na kuhitaji. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya wema wako. Nitendee siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Basi unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Sijasimama mapema kwa sababu nilikuwa nasubiri ufike hata wewe. Amen. Lakini nashukuru kwamba vipindi vingine vimeendelea vizuri na vimekuwa pia vya baraka. Bwana asifiwe. Leo nitakuwa na mafundisho makubwa sana ambayo hayahitaji mtu mvivu. Hayahitaji mtu mvivu.
Mbivu.
Na mimi naamini hapa hakuna mtu mvivu.
Yes.
Kila aliyekuja hapa anatamani kuweka utofauti.
Amen.
Wangapi wanatamani kuwa watofauti?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huwa mtu wa kuweka tofauti lazima wazidi watu wengine wa kawaida. Ya lazima ili uwe wa tofauti lazima wazidi watu wa kawaida ndio uwe mtu wa tofauti. Na kustahimili kuwa mtu wa tofauti au kuweza kuwa mtu wa tofauti, lazima mtu awe na uwezo, awe na ujasiri, awe na nguvu, awe na maamuzi, awe king'ang'anizi, nisemeje, awe mtu wa kung'ang'ania nafasi yake. Yaani nafasi ambayo ilichukuliwa, uwe mtu wa kuhakikisha kwamba hapana, lazima ning'ang'anie nafasi yangu niichukue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuamini kabisa kwamba wote ambao wamekanyaga hapa siku ya leo, umekanyaga ili upokee maisha ya utofauti.
Yes.
Na ni maombi yangu kwamba uwe mtu wa tofauti.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiku nikiwa kwenye maombi niliona vitu vya ajabu sana. Na hata nikisema nikuambie nilivyoona itakusumbua. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kujaribu kufafanua mafumbo makubwa niliyoyaona. Nitajaribu kufafanua. Sasa nimeona vitu vikubwa, na kuna namna nikisema yatazidi ufahamu wako. Ya lazima yawe juu, najua yako juu ya kiwango chako cha kufahamu. Lakini nimejaribu kufafanua, nimerudi chini ili kuweka ufafanuzi utakao kusaidia kuelewa. Na ndiyo maana nikaanza nikasema ni mafundisho ambayo Hayamuhitaji mtu mvivu, kwa sababu mtu mvivu hataweza. Lakini naamini hauna uvivu.
Yes.
Naamini kabisa kwamba unataka kwenda viwango vingine vya tofauti.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Wakati Mungu ananifundisha kutembea na nguvu zake, wakati Mungu ananifundisha kutembea katika ufunuo, wakati Mungu ananifundisha kutembea katika nguvu zake, kwanza alipambana na mimi kuninyang'anya uvivu, kuondoa uvivu, kwa sababu Mkristo mvivu kweli kabisa hawezi kuweka utofauti. Kristo mvivu hawezi kuweka utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akanifundisha maombi na nikawa nikiomba mchana na usiku, mchana na usiku, kiasi cha Mungu kunizuia kulala. Sasa hayo ni ya kwangu, hayatakuja kwako, kwa sababu Mungu atadili na wewe kama ulivyo. Yaani kwa kiwango chako Mungu atahusika na wewe kwa kiwango chako. Lakini ninachomuomba Mungu, isiwe umehudhuria leo ukarudi ulivyokuwa.
Amen.
Hayo ndiyo maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika machache ambayo nataka nikuambie, machache niliyoyaona, machache tu, maana nimeona mengi jana. Nataka nikuambie machache. Niliona watu, hao watu nikaona watu wa kawaida, lakini upande mwingine nikaona viongozi wakubwa wa nchi. Nilipoona hawa viongozi wakubwa wa nchi, nikaona hawa watu wengine wa kawaida wanatamani kuwa karibu na hao wakubwa, lakini wanashindwa kuwafikia kabisa. Yaani naona wengine wanasema hata ningemkaribia tu nipige picha na yeye basi. Sasa nikamuuliza Mungu nini maana ya haya maono? Akaniambia kuna watu waliumbwa kwa ajili ya mambo makubwa ya heshima duniani, lakini kuna roho ambazo zimewawekea mpaka, hawawezi kufikia hayo maisha kamwe. Nikaona vitu vingi pale vinavyoendelea, vingi sana. Bwana akanihamisha kwenye hiyo, nikaona kitu kingine. Nikaona kama familia ya zamani sana. Yaani nilivyokuwa naona ni familia ya zamani sana. Alafu nilivyokuwa naona hawa watu hawapo, walishakufa. Lakini kaona mtu mwingine amejitokeza, ni wa hiyo familia. Wakati amejitokeza huyo mtu, nikaona anafanya vita na watu, anafanya vita na watu, anafanya ugomvi, anafanya ugomvi. Wakati anafanya ugomvi, Roho Mtakatifu akaniambia kwenye familia hii kulikuwa na ushirikina miaka hiyo, kulikuwa na roho za uchawi miaka mingi iliyopita. Na hao wanaopambana leo hawajui kama kulikuwa na vitu kama hivyo kwenye hiyo familia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia maana yake ni kwamba hawa watu hawataendelea na watakuwa na maisha ya ugomvi, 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 ugomvi siku zao zote za maisha, kwa sababu hawaelewi ni siri gani ipo kwenye familia hii toka kale. Kwa hiyo haya ni mambo mawili makubwa.
Jambo la kwanza, kuna watu ambao waliandikiwa kuwa watu wakubwa sana duniani, lakini leo hata nafasi hawana nafasi yoyote, yani si lolote si chochote, si lolote si chochote, kwa sababu kuna mpaka umewekwa. Hawawezi kufikia kwenye ubora wa maisha kwa sababu kuna roho zimewazuia hapa. Unajua hata kuna watu wengine wako hapa walipaswa kuwa viongozi fulani serikalini, walipaswa kuwa mameneja mahali, walipaswa kuwa wafanyabiashara wakubwa, walipaswa kumiliki vitu vikubwa, lakini hawajamiliki chochote, na kama wamemiliki kidogo sana, tena kwa kujikaza, kwa jasho jingi, lakini kwa sababu kuna roho zimesimama kuleta uharibifu kwenye maisha yao. Kuna mpaka umechorwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu kwenye familia zao hawajawahi kuishi maisha ya furaha, hawajawahi kuishi maisha ya amani. Yaani kuanzia baba yake, mama yake, bibi zake, babu zake, kina baba wakubwa, baba wadogo, ndugu zake wa kuzaliwa tumbo moja, hawapatani, hakuna amani. Ameolewa huko alikoolewa, hata huko hana amani. Ameoa huko alikooa, hana amani. Kwa hiyo maisha yanakuwa na mng'ang'ano wa vita, kutokuaminiana, magomvi, uharibifu usioisha, kwa sababu kuna misingi huko zamani, kuna uchawi uliofanyika, kuna ushirikina ambao yeye mwenyewe haujui, lakini ulishafanyika kwenye familia na watu waliokufa zamani. Sasa ndio maana nikasema mafundisho haya hayahitaji watu wavivu, kwa sababu mtu mvivu ataona sasa, kwa hiyo. Lakini mtu ambaye si mvivu atapambana kutafuta namna ya kutoka kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utaweza kunisikiliza kwa makini, ndashukuru Mungu sana. Ndashukuru kwa sababu ni msaada wako. Kwenye eneo la kutoka huhitaji wa kukusaidia. Kwenye eneo la kutoka unatakiwa kutoka mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Unapaswa kutoka mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Sasa mwanadamu anazo sehemu mbili. Kuna sehemu inayoonekana na kuna sehemu isiyoonekana. Sehemu ngapi? Mbili. Sehemu inayoonekana na sehemu isiyoonekana. Hapa nilipo nina sehemu mbili. Nina sehemu hii, unaniona niko na suti, kiatu cheusi, suti nyeusi, shati jeupe, kipara kinaenda, nimenyoa hivi, nina hiyo sehemu, kiniangalia unaniona. Lakini macho yako yakifunguka hautaniona hivi. Utaona ni mtu mwingine aliyezungukwa na upinde wa mvua, aliyezungukwa na miali ya moto, aliyezungukwa na nini. Utaona huku pande huu kuna malaika, utaona huku kuna malaika, utaona hapa kama pamefunguka, utaona vitu vya tofauti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu si unanionaga?
Yes.
Si unanionaga?
Yes.
Sasa mwanadamu ana sehemu ngapi?
Mbili.
Mbili. Kuna sehemu inayosapoti hiyo sehemu inayoonekana iwe inavyotakiwa iwe. Sasa sisi tumeishia sehemu inayoonekana. Sehemu isiyoonekana hatuna kazi nayo. Kwa sababu gani? Tuna uvivu. Lakini Mungu amekuwa akijitahidi sana kutusaidia tuombe, kwa sababu maombi pekee ndio ambayo yanaweza kutusaidia kuwa na nguvu katika ili eneo lisiloonekana, ili tulete matokeo mazuri katika eneo linaloonekana.
Yes.
Baraka za mtu ziko kwenye eneo lisiloonekana, lakini baraka za mtu zinadhihirishwa. Ukasema huyu mtu amebarikiwa, hizo baraka zinadhihirishwa kwenye eneo la muonekano. Yaani huwezi kusema umebarikiwa alafu haijadhihirika kwenye mazingira ya kuonekana.
Yes.
Mtu mshindi anaanza kushinda kwenye eneo lisiloonekana, alafu ule ushindi unaachiliwa kwenye eneo linaloonekana, yani kwenye ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa Ngoja tuanze hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Nisomee
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8
mstari wa 17.
mstari wa 17. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Asante. Unaona? Yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri ili alifanye imara agano lake ambalo aliagana na baba zako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano la Mungu la baraka linakaa kwenye sehemu fulani isiyoonekana.
Yes.
Ikishakaa sehemu fulani isiyoonekana, inashuka inakuja kwenye sehemu fulani inayoonekana. Yaani ndio unaanza kuona unafaulu kwenye lile, unafaulu katika lile, unafaulu katika lile.
Yes.
Lakini kwanza inaanzia wapi?
Pasipoonekana.
Mahali fulani.
Yes.
Utaita jina gani? Ita ulimwengu wa roho sawa, ita sehemu isiyoonekana sawa, ita anga lako ni sawa, lakini nataka kukuonesha sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya kiroho ndio inayoweza au ndio inaongoza sehemu ya kimwili inayoonekana. Sasa nimekuambia kuna vitu nimeona jana usiku kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ukiniuliza sasa hivi katika haya macho ya damu na nyama nimeonea wapi, nikupeleke mahali nimeona, siwezi kukupeleka. Siwezi kukuonesha nimeonea wapi wapi. Lakini ninatafsiri kwamba nimeona kwenye anga fulani, nimeona kwenye ulimwengu fulani usioonekana kwa macho haya,
Yes. Yes.
ambavyo ndio vitu vyote vinavyohusu mwanadamu vinakaaga hapo. Yaani kwamba kila mmoja hapa alipo ana sehemu yake fulani kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Ana sehemu fulani, kuna mahali pasipoonekana ambapo kwa maisha yako, anga lako ambalo ndo linasimamia maisha yako, hapo kwenye hilo anga ndio shetani akitaka kuharibu chochote anaharibu kwanza hapo. Ndio maana kabla mambo yako hayajaharibika, kwanza siku nyingine unaota. Unaanza kuota unafukuzwa. Unaota vitu vya ajabu. Ukishaota kweli unakuta kesho unaenda kazini mambo yamebadilika. Unakutana na yule mtu mmepanga jambo, mambo yamegeuka. Mbona sio vile? Kumbuka ndoto uliyoiota. Yaani hicho kitu ambacho sasa asubuhi au kesho yake au mwezi mwingine unakutana nacho, sasa unaanza kukosa kibali, watu hawakuelewi, wanakunena vibaya. Mbona mlizungumza vizuri, nini kimebadilika? Mbona mmekubaliana vizuri, nini kimebadilika? Hiyo ndoto ulioiona ndio ilikuwa inakuashiria na kukuonesha ya kwamba huo mpango, hilo jambo, hiyo kazi, hayo mazingira, hayo makubaliano yaliharibiwa kwenye ulimwengu wa roho, yaliharibiwa kwenye anga lako. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yameshaharibiwa kwenye anga lako, na anga lako ndio linatawala mambo yako ya kuonekana, ndio sasa unaona katika hali ya kawaida biashara zinadorora, sijui hiki kinakuwa hivi, sijui hiki kinakuwa hivi. Kilifanyika kwanza kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho. Sasa mimi nataka nikuoneshe leo namna ya kuingia kwenye huu ulimwengu usioonekana, uanze kupangua vitu ambavyo havitaki kwenye maisha yako, alafu usimamishe vitu ambavyo vinatakiwa kwenye maisha yako na vianze kuonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo ndipo huwa tunaona vitu.
Yes.
Hapo ndio mahali unasema, unajua niliona kitu fulani, nikaona hivi na hivi, nikaona. Hata msiba wa rais kuna watu waliona. Wakasema, mwingine anasema niliona hivi. Yaani kila mtu ameonaona, ameonaona, ameonaona. Hata mimi nikikwambia nilivyoona, na mimi nina namna yangu ya nilivyoona. Nina namna. Yaani kwa sababu hiki kitu kilifanyika kwanza. Kwa nini tukaona? Ni kwa sababu kilifanyika kwanza mahali fulani pasipoonekana, alafu sasa kikahama kwenye ulimwengu wa kawaida, utekelezaji. Eneo la ulimwengu wa mwili tunaita eneo la utekelezaji. Mchawi anapotaka kuzuia maisha yako, haji kwenye biashara, amna, anatafuta anga lako. Anaingia hiyo sehemu isiyoonekana. Anaingia kwenye anga lako. Anaingia sehemu ya kwanza yenye nguvu ya maisha yako. Anaanza kuinenea hiyo biashara vibaya. Hii biashara itakufa, itakwama, sijui nini. Anafanya vituko vyake, anafanya vituko vyake, vituko vyake, anafanya vituko kwenye anga lako, anafanya vituko, alafu anatulia. Akishaharibu hapo, sasa utekelezaji unakuja pale kwenye eneo la biashara. Kwa sababu ulimwengu huo wa roho, anga lako ndilo linatawala maisha yako ya kuonekana. Maisha yako ya kuonekana yanatawaliwa na sehemu fulani pasipoonekana. Ndio maana unaweza ukafika mahali Roho Mtakatifu akaniambia usile chakula hapa. Ulikuwepo chakula kikiandaliwa, unakiona kwa macho ni salama, hakuna chochote kibaya kimefanyika, hakuna neno kabisa unaona, lakini Roho Mtakatifu anakuambia usile. Na ndio huwa mtu aliyeokoka hali mahali popote, hali Nimesema hii kitu haitaki watu dhaifu, inataka watu wenye maamuzi. Wewe utaacha kula wakati saa hiyo una njaa, na Roho Mtakatifu anakuambia usile. Inataka maamuzi. Taka uwe mtu mwenye maamuzi kabisa. Vitu vinatekelezwa kwenye ulimwengu huu wa kuonekana. Uaga ninapohubiri hapa au watumishi wa Mungu wanapohubiri, wanasema pokea baraka. Yaani katika hali ya kimwili hakuna unachopokea. Nikisema pokea uponyaji, hakuna. Uko wapi? Uko wapi? Sina chochote mkononi. Nasema tupokea uponyaji, hamna kitu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho hilo neno linaenda kwenye anga lako lenye magonjwa. Sawa eh? Hilo neno likienda kwenye hilo anga lako, hiyo sehemu yako ya kiroho ambayo shetani ameseti magonjwa, hilo neno linapiga hiyo ngome ya magonjwa, linasambaratisha hiyo ngome ya magonjwa, alafu utekelezaji huku chini, afya yako inaanza kunyooka. Yaani mwili wako unaitikia ambacho kimeshafanyika wapi? Kule kwenye anga lako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio nilitaka leo watu wote wangekuwepo. Lakini nashukuru wewe ambaye umekuwepo hapa, kwa sababu mimi naamini utasaidika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini utasaidika. Ukitaka kuweka utofauti kwenye maisha, lazima uangalie ulimwengu wako wa roho, mahali pasipoonekana kuna nini? Nini kimenenwa kule? Nini kimeachiliwa? Nini kimezungumzwa? Nini kimewekwa? Familia yenu, kwenye anga la familia yenu kuna nini? Kwa sababu kama kuna kitu kimejengwa kibaya, haijalishi unaenda spidi gani, utakimbia spidi, lakini kuna siku mambo yataanza kwenda vibaya, kwa sababu kuna kitu kwenye anga la familia yenu. Kuna jambo. Ndio maana niliona Bwana akanionyesha watu wanaumia, ni vita, mambo hayafanikiwi, lakini Roho Mtakatifu akaniambia ni vitu vilivyofanyika zamani sana, Za mababu huko. Hivyo vitu vilivyofanywa vinaitika huku chini, maana tayari vipo kwenye anga la hiyo familia. Ndio Yesu anasema, Biblia inasema kwamba waliozaliwa sio kwa mbegu iharibikayo, waliozaliwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi tunazaliwa, tunapoingia ndani ya Yesu, tunazaliwa sio kwa mbegu inayoharibika, tunazaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu. Kwa nini tuzaliwe kwa mbegu ya neno la Mungu? Ili tutoke huko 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 tulikotoka. Mungu atukatishe kutokana na vitu vilivyofanyika zamani kwenye misingi ya familia, misingi ya ukoo, kina mababu na mababu wa mababu wa mababu wa mababu. Na ili utoke, unahitaji maombi, unahitaji kusimama, unahitaji kuondoa uvivu, unahitaji kusoma neno, unahitaji kuwa na neno, unahitaji kukesha, unahitaji kufunga, unahitaji kufanya kila kitu unachopaswa kufanya ili uweze kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ya Wakristo wao wameweka kwamba ukishawawekea mkono basi ndio basi. Kisha zunguka zunguka kwenye vituo vya maombi kila mahali, unajidanganya. Yaani sana sana kuzunguka kuna kufanya kuharibika, yaani unaharibika. Unawazoea watumishi wa Mungu, unaanza kuona uchi wao, unaanza kuwadharau. Na siku nyingine nikakwambia ukishaona uchi wa baba yako, you are finished, umeisha. Ukishaona uchi wa watumishi wa Mungu, kwa maana ya kuwazoea, umewazungukia mpaka umewazoea, unawachukulia katika hali ya kawaida, kifo chako kimeanzia pale. Kifo chako kinaanzia hapo. Uharibifu wako unaanzia hapo. Kuzunguka sio suluhisho. Suluhisho ni kutafuta anga lako lina shida gani. Tatizo liloko kwenye anga lako ni nini? Tatizo liloko kwenye anga la familia yenu ni nini? Tatizo liloko kwenye anga la maisha yako ni nini?
Yes.
Unaanzia hapo.
Amen.
Mimi nilikupa ushuhuda wangu. Najua unakumbuka vizuri. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Nilianza kuandika vitabu siku nyingi sana. Lakini ile mara ya kwanza nikapitia vita vikubwa. Kubwa sana. Na nikakwambia kwamba mchana kuna mtu alikuja saa 7. Ni mtu yuko kwenye umbo la kivuli, yani kivuli, lakini kivuli chenye umbo la mtu. Alafu kwenye hicho kivuli kuna mtu, na nilimuona mchana, sio ndoto, wazi. Na akaniuliza, unataka kufanya nini? Wewe unataka kuandika vitabu, unataka kufanana na nani? Nani kwenu nani kwenu? Tafuta wazee wote, uliza historia ya mababu zako. Nani aliwahi kuandika vitabu? Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kujifananisha na nani? Unataka kwenda wapi? Alafu akaniambia hata hao wanaoonekana, hawa ndugu zako, hawa kina nani nani, wakanitajia tajia, akaniambia nani anafanya, nani ambaye amefanya hichi ambacho wewe unataka kufanya? Unataka kwenda wapi? Unataka kujifananisha na nini na nani? Alafu huyo mtu akakasirika sana. Nikaona amekasirika, na mimi nikakemea, maana alikuwa anashuka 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 na huko anazungumza kwa hasira. Nikakemea, likarudi shh. Nikajua kumbe hawa ndio wanazuia nisifanikiwe kwenye jambo hili. Nikaanza kupambana kwenye maombi. Baada ya kuwashinda, nikaanza kutoa vitabu. Nimeandika vitabu vingi sana, vingi sana. Hata sasa nataka nitulie tena nianze kutoa, maana ninavyo ni vingi, na hawezi kunizuia tena, kwa sababu kwenye anga lile, yule anayesimamia kuzuia nisitoe vitabu, nimempiga na nimemshinda. Mamlaka ya kuzuia tena hakuna.
Yes.
Kwa Kwa hiyo kuna kitu unapambana nacho na kuambia hautatoka mpaka umeamua kushinda hicho kitu.
Amen.
Hautoki. Yaani huyo mwenye nguvu aliyekuzuia lazima umpige na umshinde, lazima.
Yes.
Kabla hujampiga na kumshinda, usidanganye. Usidanganye. Utakuwa mtu wa kawaida kama ndugu zako, utakuwa mtu wa kawaida kama watu wengine, utakuwa mtu wa kawaida kama wanakijiji wenzako, utafanana na wanachuo wenzako, utafanana nao. Lakini siku unaamua ya kwamba nataka niende viwango vingine vya tofauti, kuna wale wanaozuia viwango, utapigana nao. Lakini nikwambia hivi, pigana nao, hakikisha unachukua ushindi. Ukichukua ushindi utapita pasipopitika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utapita pasipo pitika.
Pitika. Yes.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Amua kuwashinda. Mimi nakusaidia. Nimetangulia mapema kusema kwamba darasa la leo linahitaji watu sio wavivu, watu walioamua ya kwamba lazima niende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wananielewa?
Yes.
Watu wananielewa? Lazima upambane kwenye eneo la ulimwengu wako. Lazima uwapige wanaozuia, wale waliokaa kwenye eneo fulani lisiloonekana, wale ambao wamekaa hapo kila siku, maneno yamesimama kwenye anga lako, maneno ya kwamba hakuna mahali utafika, hakuna, huwezi kufika, si hata wakati mwingine unawasikia watu wanakuambia kwamba wewe utakufa tu maskini, wewe hakuna mahali utafika, wewe hata utaolewa, hakuna siku utaoa, hakuna siku utapata watoto, wewe hamna, hautakaa ujenge. Tumeshasikia watu wanasema hivyo. Wanafata kilichoko wapi? Kwenye anga. Yaani wanapokea kitu ambacho tayari kiko wapi? Kwenye anga. Sasa inatakiwa upambane na hicho kitu mpaka hata mtu akinena hapa akazungumza vinateleza. Kwa sababu gani? We umeshashinda.
Yes.
Ninatangaza siku ya leo chini ya mafundisho haya, neno lolote ovu lililonenwa kinyume chako litateleza, litateleza.
Yes. Amen. Yes.
Neno ovu lililonenwa kinyume chako, hilo neno litateleza, litadondoka chini.
Amen. Yes.
Limenenwa na wachawi, litateleza, litadondoka chini.
Yeah. Amen.
Limenenwa na maadui zako, litateleza, litadondoka chini.
Yes.
Limenenwa na wale wanaokuchukia, neno lolote ovu litateleza, litaanguka chini.
Yeah.
Wamesema hakuna mahali utafika, nimefuta hayo maneno.
Yeah. Yes.
Utafika mahali ambapo wachawi hawawezi kufika.
Yes. Napokea.
Utafika mahali ambapo ndugu zako hawatafika, mpaka labda wafikishwe na Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Utafika mahali ambapo babu zako hawajawahi kufika.
Yeah. Yes.
Utafika mahali ambapo wasiokutakia mema hawawezi kufika.
Yeah. Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, neema ya Bwana itafuta hayo maneno kwenye anga lako.
Clear Yes. Yeah.
Na maadui zako wote watatazama, watauliza nini kimetokea.
Amen. Yes. Yeah.
Utawaambia nimewashinda waliomshinda baba yangu, nimewashinda waliomshinda mama yangu, nimewashinda waliomshinda babu yangu, nimewashinda waliowashinda wale ambao nimesoma nao, mimi nimewashinda.
Yes. Amen. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Woo.
Hivyo ndo nataka kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mwambie mwenzako hayo ndio mambo yanatakiwa.
Hayo ndio mambo yanatakiwa.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Hakika nakwambia unaweza kuketi. Yaani ngoja nikwambie,
Yes.
ingekuwa sio hii huduma. Yaani ingekuwa sio hii huduma. Niliwaambia wachungaji juzi kwamba nataka niondoke. Niondoke nisionekane miezi mitatu
Yes.
mizima, nikae mahali kwenye maombi, nipige kitu fulani kwenye anga la Arusha, kwenye anga la mji.
Yes.
Alafu uone baa zikifungwa. Mimi unajua wapendwa, unajua sisi Wakristo tuna vitu vikubwa ndani yetu.
Hallelujah. Sure.
Ni kwamba tu Tujaelewa. Yaani unakaa mahali mpaka mtu mwenyewe anahama, yani anasikia tu ahame kabla kodi yake haijaisha.
Yes.
Lakini wachungaji wakaniambia hapana, hautaenda. Hautaenda. Lakini nafanya utaratibu, anga hili likamatwe, yani anga hili likamatwe. Anga hili, kama kuna chochote kwenye anga la Arusha tuvuruge kabisa, alafu tunasimamisha sauti ya Mungu.
Yes.
Utaona kila mtu tu anasikia hamu ya kuokoka, hamu ya kuokoka, hamu ya kumpenda Mungu, hamu ya kufunga.
Mm.
Yaani mtu anajikuta tu mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Haya mambo hayataki uvivu.
Yes. Hallelujah.
Sisi ni watawala kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Sisi ni watawala.
Mm.
Tuna uwezo wa kutawala.
Yes.
Yaani tuna uwezo wa kucontrol vitu wakati mtu mwingine hajui nini kinaendelea.
Yes.
Tuna uwezo wa kushika remote ya mji wa Arusha.
Yes. Mm.
Kila kitu kikafanyika kama tunavyotaka.
Yes.
Mimi nakuambia ukweli, hakuna watu hatari duniani kama watu walioamua kumjua Mungu.
Yes.
Wakiamua kwenye jambo hakuna mtu anayewaweza, kwa sababu hautasikia wakiongea.
Mm.
Wanaseti tu mitambo, wanatulia. Wewe mwenyewe unaingia kwenye line mwenyewe, biashara zinaingia kwenye line, mji unaingia kwenye line, vitu vinaingia kwenye line vyenyewe.
Yes. Mm. Yes. Ndio. Yes.
Yaani ukishafaulu kushika ulimwengu wa roho wa eneo. Nikupe mfano. Huduma hii, kuna watu wanafikiri kwamba hii huduma ndio imeanza hapa. Na kuna watu wamekuwa wakija na jina hilo kwamba sasa hii huduma tu imeanza juzi, imekuwa na watu wengi, huyu Nabii Joe ni mchawi. Maana wanajua wachawi ndio wana nguvu ya kufanya vitu. Wachawi ni vidogo, yani ni sisimizi wa kukanyaga hivi.
Yes. Mm.
Sisi ndio wenyewe.
Yes.
Yaani sisi ndio wenyewe tuliopewa na Yesu ufunguo.
Yes. Amen.
Tuna uwezo wa kuukunja mji ukamfata Yesu.
Yes. Amen.
Tuna uwezo wa kuwafukuza wachawi wakakimbia mji.
Yes. Mm.
Tuna uwezo wa kuwahukumu waganga wa kienyeji wakakimbia mji.
Yes. Amen.
Tuna huo uwezo.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Si kama wananielewa.
Yes.
Lakini sasa Wakristo hawajui, ndio maana wanahangaika. Yaani laiti kama watu wangejua, hata ungehangaika kwenye vituo vya maombi. Ungekaa kama Mungu amekuweka hapa, ungekaa. Amekuweka aliko kuweka, ungekaa hapo, ukijua ya kwamba unapaswa kuhakikisha ya kwamba vitu vingine vinafanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini uwezo tunao.
Mm.
Wakati tukianza huduma hii Ngaramtoni, maana tumetoka Ngaramtoni na tumeacha huduma kule inaendelea. Wakati huo nikianza, nilikutana na watu wakaniambia, Ngaramtoni wewe utapaweza? Na kweli ukiangalia kwa macho utaweza. Hapa hawawezi watu wa kawaida hapa. Na ndugu mmoja rafiki yangu akaniambia, kama hii kazi ni ya Mungu itasimama, kama sio ya Mungu itaanguka. Mimi nikapata tutafsiri kwamba anataka kunionesha kwamba hakuna ninachofanya. Mwaka 2012 wakati tunaanza. Na kweli sio vyepesi. Unajua nilichofanya? Watu wengine hawataelewa, lakini wengine wataelewa. Niliingia kwenye maombi. Kaingia kwenye maombi kwanza, watu wakawa wanakuja sana kanisani. Lakini ghafla vita vikainuka. Yaani shetani akawainua watu, wakawa wanapita nyumba kwa nyumba. Unaona, nyumba kwa nyumba, kusema Nabii Joe yule ni mchawi, Yaani nyumba kwa nyumba, na hawalipwi. Hawalipwi. Nyumba kwa door to door, kuwavunja watu moyo. Yaani wao hawawezi kuona Mungu, wanaona shetani. Watu wanapoponywa walioteseka miaka mingi, shida mbalimbali, hawaoni Mungu, wanaona shetani. Watu wanaacha kuvuta bangi, hawaoni Mungu, wanaona shetani. Ndoa za watu zinarudi salama, hawaoni Mungu, wanaona shetani. Niko napokea vijana wengine wako vibaya, wanatengenezwa, wanaanza kuimba, wanaanza kuishi maisha mazuri, lakini bado watu hawaoni Mungu, wanaona shetani. Sio wao, ni roho zilizoko kwenye anga la eneo, anga la mji. Siku moja usiku nikiomba kwenye mkesha saa 8, kama saa 8 usiku nimeomba, ghafla picha ikaja mbele yangu chap, na nikasimama kuiangalia, ikasimama hapo kama saa 8 niko naomba kanisani usiku, picha ikaja hapo. Hiki kitu sijakielewa mpaka leo kwamba ni nini, lakini kilisimama mbele yangu kikaelea. Kilipoelea, nilipotazama ikanivuta, yani ikaenda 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 ikaenda, ikanishawishi macho yangu kufata, nikafata. Wangapi wanafahamu Ngaramtoni?
Yes.
Hichi kitu kikanipeleka moja kwa moja mpaka pale kwenye eneo la kabla hujafika polisi, hakuna daraja kubwa liko hapa kabla ya polisi.
Yes. Ndio.
Umeona eh?
Yes.
Hicho kitu kikaenda kafika hapo, alafu ikasimama, ikaenda ikasogea sehemu ya makaburi. Hapo pembeni kuna makaburi, sijui ni ya kanisa eh?
Yes.
Yeah. Alafu ikasimama hapo, alafu sauti ikatoka ikaniambia, hapa kuna madhabahu za mji, madhabahu ya uzinzi, ulevi na uasherati hapa. Sawa eh?
Yes.
Alafu hicho kitu kikatoka, niko kanisani yani, lakini nimesimama. Ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana nikwambia kwamba mtu ni eneo fulani lisiloonekana. Yaani sasa hivi kuna mtu Roho Mtakatifu akiniruhusu naweza nikakugusa ukahama, ukajikuta unaanza kuona kwenu, ukaanza kuona mahali. Wangapi wanakumbuka siku ile niliomba hapa nikasema funga macho ya mwilini, fungua ya rohoni, safiri mpaka kwenu? Wangapi wanakumbuka?
Yes.
Si mliona?
Yes.
Si uliona vitu vya kutisha wakati ukiwa hapa?
Yes.
Si uko tu hapa? Sasa mambo ya rohoni yako hivyo. Hicho kitu kikarudi pale kwenye daraja. Akaniambia hata hapa kuna madhabahu. Lakini hapo sikupewa kwa msisitizo. Alafu hicho kitu kikapotea pap, kikaachia chap. Nikajikuta nimesimama, niko kanisani kwenye maombi, lakini sasa nikapata tafsiri kwamba ili niuweze mji lazima nipambane na roho ya ulevi, nipambane na roho ya uasherati na uzinifu na uchawi, vitu vinne ambavyo vipo kwenye lile anga. Kwa hiyo anga, mfano tu, anga lolote lile, kuna roho ambayo imefunga. Inaweza ikawa ya uchawi, uasherati, sijui nini. Hiyo roho ikikaa hapo, sio tu kwamba inaachilia uasherati peke yake au uzinifu peke yake. Yaani hiyo roho ni roho tu inayowakilisha hiyo nguvu inayotembea pale, lakini ni roho ya kufunga maendeleo ya mji. Sijui kama unanipata.
Yes.
Sijui kama unanipata.
Yes.
Kwamba kama familia yenu kuna karoho ka uasherati au ka ulevi, hiyo roho haihusiki peke yake tu na ulevi. Inahusika na kufunga kila kitu kwenye hiyo familia.
Ndio maana mwanzo nikakwambia haya mafundisho hayataki mtu ambaye hana maamuzi, yanataka mtu ambaye akisikia anajua nini akafanye ili aweze kuonesha utofauti.
Yes.
Tukaamua kuingia kwenye maombi ya kufunga serious, tukafunga kabisa, nikaingia serious usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Sasa ikatokea hivi, kuna watu wanakumbuka hapa, ilikuwa tukianza kuomba tukikemea roho ya uasherati au uzinzi au ulevi, wapita njia. Matilda yule pale anakumbuka, ni miongoni mwa wanangu wa zamani sana. Wapita njia wanadondoka. Yaani hapa ni kanisani, mtu akipita chini. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya ibada kuanzia saa 4 ile nikisimama mpaka saa 3 za usiku. Mpaka saa 3 za usiku. Na mpaka hizo saa 3 za usiku sio ndio watu wanaisha. Unajitahidi kukatisha usigombane na serikali. Kwa maana utaomba watu wanalipuka nyumbani. Wakilipuka mtu anakuja amebebwa na watu watano, watu sita. Kanisa inaendelea kufanya nini? Kuja. Wapita njia anadondoka pap, alikuwa na wenzake. Watu wahudumu wanaenda wanambeba. Wapita njia wengine wanafuata wajue nini kinaendelea. Kwa hiyo chachi inajaa, yani mpaka saa 3 watu wanaingia tu.
Yes.
Ni kama juzi tulipoenda kwenye huduma mahali. Sasa kuambia baada ya kumaliza ibada ya pili, yaani tunahubiri makundi ya watu yanaingia, maana upako ulishuka ghafla ukakamata watu nje wapitaji.
Yes.
Mimi nakwambia sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wenye mamlaka, sisi ndio wenye uwezo.
Amen. Yes.
Tuna uwezo wa kuikunja Arusha tukaiweka kwenye miguu ya Yesu.
Yeah. Ah.
Tuna uwezo wa kuiweka miguuni pa Yesu.
Yes.
Huo uwezo tunao.
Yeah. Hallelujah. Mm.
Mimi nitakuja nianzishe darasa linaloitwa darasa la watu wenye maamuzi,
Yes.
hata kama ni watatu, lakini kila mahali utakapopita watu waseme hawa watu ni balaa, huyu ni balaa sana huyu.
Mm.
Nakwambia ukweli. Yaani inaweza ikafika mahali ukipanda gari watu wanashuka, wanasema hapana, hatuwezi kuvumilia na huyu mtu, huyu mtu ni moto, mbona kama anatuunguza. Siku nyingine nilikaa mahali nikamtazama mtu usoni, akageuka sema hapana, kwani mbona macho yako, kwa nini macho yako nashindwa kukuangalia? Kuna nini? Niangalia, anakataa. Yaani miali ya moto inaweza ikatoka kwenye macho yako.
Yes.
Inaweza ikatoka kwenye macho yako.
Yeah. Yes.
Na ngoja niwaambie wana wa Mungu, hii kuitwa mafreemason sijui nini, hili ni jina dogo sana.
Mm.
Tukisimama watabuni jina lingine kubwa, maana tutakuwa tishio.
Yes.
Utakuwa tishio kwa majirani, utakuwa tishio. Yani ukilala mambo hayatulii kule nje, wachawi hawatulii kule nje, waganga hawatulii kule nje.
Yes. Yes.
Mungu atupe watu wenye maamuzi.
Amen.
Nakwambia ukweli, inawezekana, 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 inawezekana.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku moja, mara ya mwisho ambayo ilinishangaza kabisa, kulikuwa na mtu mmoja alienda kinyume na sisi, kinyume cha huduma. Saa 3 usiku ibada imeshona usiku, watu wengi Wanatoka hawa watu, wanaingia watu wapita njia. Niliona watu wengine, nilikuwa naona watu wengine mpaka nashindwa kuelewa, huyu mtu kabisa anaweza kuingia hapa. Sasa nakumbuka mtu fulani ambaye alikuwa adui mkubwa sana na huduma, akalipuka huko, alafu ni kilomita nyingi nyingi, akaletwa usiku. Nilipomtazama nikacheka, nasema huyu ndiye alikuwa anatupiga vita. Yaani kuna mahali ukifaulu kukamata anga, watu watanyooka wenyewe hivi, watanyooka wenyewe.
Mm. Yes.
Sema amen.
Amen.
Una uwezo, uwezo unao, uwezo unao, uwezo unao.
Yes. Amen. Yes. Mm.
Shida labda hujajua au labda Wakristo hawajajua, lakini uvivu ndio mbaya kuliko kila kitu. Uvivu. Siku nyingine watu wakajiunga huko huko Ngaramtoni, wakasema huyo mchawi huyo huyo huyo. Wengine wakajiunga wakasema wanaenda kunishtaki. Mtu mmoja akatuma ujumbe, akamtuma mtu kanisani, akaleta ujumbe kwamba anaenda kunishtaki. Na mimi nikamrudishia ujumbe nikamwambia nitashukuru sana, maana nilisema yani huyo ni mboga.
Yes.
Kuna watu wengine wanachukia watumishi wa Mungu si kwa sababu watumishi wa Mungu ni wabaya au nini, lakini unachukiwa tu kwa sababu kuna vitu vingi vya watu unaviharibu, wewe hauoni kwa macho na watu wengine hawaoni, lakini yeye anajua kwamba huyu ndiye anayeharibu vitu vyangu.
Yes.
Huyo mtu nikatuma ujumbe nikamwambia hakuna neno, afanye haraka aende, alafu tukutane hapo, nimchezeshe sarakasi za Kichina mbele ya polisi hapo.
Yes.
Maana nilijua huyo sio mzuri, na tukikutana yani lazima nimchezeshe tikitaka, yani lazima nimrushe. Yani nilijipanga nikasema akienda tu nawaambia askari okay, aeleze shida ni nini. 1 2 3, naambia okay, sawa sawa, mimi sijasema, sijataja jina la mtu, nimehubiri, ni mahubiri ya kanisani. Sasa naomba asimame hapo na mimi nisimame hapo, alafu tuthibitishe mchawi ni nani. Yani nisema lazima atatembea kwa kichwa.
Yes.
Ndio maana wachawi huwa hawasubutu kutufesi, hawasubutu. Wanatumia watu kuwaingizia maneno mabaya kuhusu watumishi wa Mungu, wanaingia na wakipata kama ni viongozi wa serikali wanawaingizia. Unajikuta tu unateswa na watu, uelewi nini kinachokutesa, uelewi sababu ni nini, lakini kuna mtu umemzidi kwenye anga. Nitawanyoosha, nitawanyoosha, nitawanyoosha.
Yes. Mm.
Ndio maana usikubali kufa. Yaani kufa ndio kitu kibaya kabisa.
Mm.
Maana ukifa Mungu hatadhihirika.
Yes.
Kifo ndio kichafu. Yaani nakemea kifo. Leteni mawe tupige kifo kama hivi. Tungeweza kurusha mawe, tungerusha tu. Kifo ndio kibaya.
Mm.
Nataka uishi ili maadui zako wajue ya kwamba Yesu yupo.
Yes. Yeah. Yes.
Nataka uishi waliokutukana wajue ya kwamba Yesu yupo.
Yeah. Yeah.
Nataka usife, uishi ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu, ili wakikuona waseme huyu tumemshindwa, huyu hatumwezi.
Yes. Amen. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Nataka uishi, sitaki ufe.
Yes.
Sitaki ufe.
Amen.
Nakataa kifo juu yako.
Yes.
Nakataa kifo.
Yeah. Woo.
Nataka uishi ili yule aliyeenda kwa mganga wa kienyeji ashuhudie ukibarikiwa.
Yeah. Yeah.
Yule aliyefunga watoto wako awashuhudie watoto wako wakisoma, ashuhudie harusi zao, ashuhudie watoto wako wakikujengea nyumba.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Nataka uishi.
Amen.
Sema kifo ndio kibaya, ni kichafu.
Amen. Mm. Yes.
Maana mtu akifa vitu inafungwa ukurasa. Sitaki, sitaki, sitaki ukurasa wangu ufungwe.
Yes. Mm. Yeah.
Sitaki ukurasa wangu ufungwe.
Yes.
Sitaki ukurasa wako ufungwe.
Ndio.
Nataka ukoo wenu wajue, ukoo wenu waelewe ya kwamba hata kama walimdharau baba yako, hata kama walimdharau mama yako, lakini kupitia wewe heshima inainuka, heshima inatokea, heshima inasimama.
Yes. Ndio. Tabiri Baba. Prophesy Daddy. Tabiri Baba. Amen. Yes. Ndio. Rodi pale.
Wako wapi watu wenye imani? Wako wapi watu wenye imani?
Naamini.
Wako wapi watu wenye imani?
Naamini. Naamini.
Arabashakarabaka raka sataraka.
I receive. Napokea.
Wangapi wana imani?
Naamini.
Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mungu akawakalishe wachawi.
Ndio.
Mungu akawakalishe maadui zako, wapate kujua ya kwamba yuko Mungu aliye hai.
Yes. Ndio. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Na nitataka hivi vitu virushwe, hivi vitu nitataka virushwe, ndio virushwe, isambae.
Yes. Ndio.
Nimesema hivi, aliyekuloga tangazo liende kwake ya kwamba hauna mpango wa kufa miaka hii, hauna mpango wa kufa miaka hii.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah.
Watasubiri sana kwa sababu Yesu yu hai.
Ndio. Amen.
Watasubiri sana na hawataona.
Yes. Ndio.
Wewe utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Amen. Ndio. Pokea.
Utaishi uyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Ndio. Oh yes.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Sema amen.
Amen.
Keti. Hallelujah.
Amen.
Mimi nakwambia hazina tuliobeba, hazina tuliobeba huwezi linganisha, hailingani.
Hallelujah.
Sisi ni watu wakubwa sana katika Kristo. We ni mtu mkubwa sana katika Kristo.
Yes.
Hakuna mtu wa kukutisha, hamna, hamna, hamna. Una backup ya malaika wa kutosha, hauko peke yako. Sema amen.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Wakati huo wale wanaokumbuka waliokuwa Ngaramtoni, kuna wakati barabara inafungwa kule, watu wanajaa mpaka wanaingia mashambani, kwenye mashamba ya watu, barabara inafungwa, watu wanatoka wapi, wanatoka wapi? Siku moja, siku nyingine nikiwa kwenye maombi, Bwana akanipeleka kuna mahali wanaita Emaoi kule, akanipeleka kwenye eneo fulani la mti mkubwa sana, akaniambia vikao vya wachawi vinafanyika hapa. Siku nyingine akanipeleka kwenye uwanja ambao ule uwanja mwaka jana Disemba Krismasi tupeleka vyakula vya wazee, ambapo Jumamosi hii tunapeleka tena hapa shule ya msingi Mringa Misa, tunapeleka angalau kama tani 2 za mchele.
Yes.
Jumamosi hii tutakutanika hapa saa 2:30, saa 3 tunaanza kuondoka, tukawape watu vyakula.
Yes.
Haleluya. Sasa huo uwanja ambao mwaka jana tulienda, hapo ndio Bwana alileta wakati mwingine.
Amen.
Akaniambia hapa kuna madhabahu ya mila, kuna mti huko hapo, vikao vyao vinafanyika hapo. Akanisogeza pembeni, akaniambia hapa kuna madhabahu za kidini. Unajua dini na mila ni kitu kimoja, ni mtu na dada yake. Dini na roho ya mila ni mtu na ndugu yake. Dini na mila huwa hawana ugomvi, hawana ugomvi kabisa, ni wamoja. Dini ndio maana subiri dini na mhubiri Yesu.
Yes.
Yesu ndiye atakaye kuingiza mbinguni, lakini dini haikufikishi mahali popote.
Amen.
Dini inakujengea tu ustaarabu, lakini Yesu anakujengea maisha ya utakatifu na ushindi.
Yes.
Dini inakupa ustaarabu, Kwamba unapolewa lewa kidogo ili usitukane watu, usichome nyumba ya mtu. Uweze kuzima nyumba ya mwenzako ikishika moto basi uweze. Dini na kutengenezea ustaarabu, kunywa kidogo. Dini na kutengenezea ustaarabu, usitukane yani. Lakini mimi sihubiri habari za dini. Narudia, nahubiri habari za Yesu. Yesu akutengenezee ustaarabu. Yesu anakutengenezea wokovu, utakatifu na maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo, kwa nini nguvu za Mungu zikaanza kufanya kazi kwenye mji? Ni kwa sababu Mungu alinifunulia kilichoko kwenye anga. Nikakishughulikia kilichoko kwenye anga. Baada ya kushughulikia kilichoko kwenye anga, hata makanisa mengine pale akashangaa, huyu Nabii Joe ni wa aina gani? Ndipo maneno yakainuka. Maana huwa yanainukaga, kuna namna ukiwazidi wanasema sizitaki hizi maana ni mbichi. Kumbe sio kwamba ni mbichi, ni kwa sababu ameruka akashindwa kufikia.
Yes.
Nataka tuioneshe Arusha hii ya kwamba Yesu ana nguvu kuliko waganga wa kienyeji.
Amen.
Yesu ana nguvu kuliko wachawi. Sema amen.
Amen.
Mimi nataka uishi ili uyaone haya.
Yes.
Nataka niishi siku nyingine, yani kama watu wanatoka duniani kote wanaenda kwa TB Joshua, one day watu watoke huko waje Tanzania.
Yes.
Waje Tanzania. Mimi namuomba Mungu, hata kama kuna chochote ambacho kinafosi kifo nisife, haya yote yatokee.
Yeah.
Nione Tanzania watu wakija.
Yeah.
Nione sio wanakuja kutalii, wanakuja kupokea muujiza, wanakuja kupokea neema, wanakuja kupokea ushindi.
Yes. Yes.
Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari?
Amen.
Mshangilie Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Inawezekana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Kuna vitu lazima uvishinde. Shinda kwenye anga lako.
Yes.
Shinda. Yaani ukiona haumpendi Mungu, hicho kitu hakipo kwenye hali ya kuonekana. Kipo kwenye anga lako, kuna mahali kipo. Ukisikia rohoni mwako unawachukia watu, si wewe. Kuna nguvu ambayo inakufanya tu wewe kuwa mtekelezaji. Yaani wewe ni mtekelezaji wa kile ambacho kimefanyika kwenye anga lako. Mtu anapokutukana ni utekelezaji wa kile ambacho kimefanyika kwenye anga lako, sasa kinatimia kwa kumtumia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ushughulike na eneo la anga lako. Na hii kitu mimi nakupa ushauri. Ukiweza, nakupa ushauri, sio watu wote, lakini wale ambao watasikia ushauri huu. Ikiwezekana Jumapili nina huduma na maombezi makubwa ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Kwamba kama kwenu kuna mzaliwa wa kwanza, huyo mzaliwa wa kwanza huwa tunamhesabu kibibilia ni lango. Hilo lango likiwa limefungwa, unajua watu wanapita pale kwa sababu kuna mlango. Kama mlango umefungwa, hakuna mtu anaweza kupita. Na mlango ndio huo unaruhusu kwamba mfungulieni huyo apite, fungulieni huo mzigo uingie. Mlango unaruhusu kwamba huo mzigo usiingie, huyo mtu asiingie. Lango. Kama kwenu mzaliwa wenu wa kwanza amefungwa hajakombolewa, hata wewe ni wa pili au wa tatu au wa nne au nani, hata wewe lazima uwe chini ya kifungo. Hiyo huwezi kuvuka. Kwa hiyo kama wewe ni mzaliwa wa kwanza lazima ukombolewe Jumapili. Kama wewe sio mzaliwa wa kwanza lazima uje kwa niaba ya mzaliwa wako wa kwanza, mzaliwa wenu wa kwanza, kaka yako au dada yako au nani yako, lazima uje pia kwa ajili ya mtoto wako. Kwa sababu ujue lango la mafanikio yako kwenye familia yako ni mtoto wako wa kwanza. Amefungwa, hata wewe umefungwa. Mtoto wa kwanza kwenye maisha yako anapiganaga na falme mbili, ufalme unaotoka kwa mama yake, ufalme unaotoka kwa baba yake. Kwa sababu hii ni familia mpya. Kwa hiyo wewe kama baba una kitu unachopambana kutoka kwenu, huyu naye ana kitu anachopambana kutoka kwenu kwao. Kwa hiyo hichi kitu kinakuja kwa huyu mzaliwa wa kwanza kuhakikisha kwamba hiyo familia haiwezi kupokea ushindi, haiwezi kupokea baraka, haiwezi kupokea neema.
Ndio maana unakuta watu wana struggle. Lakini Jumapili nitakuwa na huduma ya mkombozi, maombezi ya ukombozi wa mzaliwa wa kwanza this Sunday.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kuna mahali ambapo mimi nakwambia kuna mahali ukifika ndugu zako watakushangaa.
Amen.
Wataanza kuona hapana, si Mungu. Huyu si Mungu. Huyu si Mungu. Anawezaje yeye kufanikiwa hivi? Anawezaje kupata kibali hivi? Yaani kuimba tu ndo inampa kibali, kuimba tu. Kuna kitu nyuma. Kuna kitu. Kwa sababu hawajui. Sisi wengine tunakutana na hivi vitu. Mtu wa kwako kabisa anakuangalia anashindwa kuelewa, sema haiwezekani. Kama ni maombi hata mimi naomba. Mbona yeye awe juu mimi niwe chini na anaomba? Tunatofautiana mpendwa. Maombi yako sio maombi yangu. Huu yangu yawezi. Wewe ulifunga siku moja, tuulize sisi. Hatujivuni. Maana ni Yesu hata hivyo alituwezesha. Tuliamua atuwezeshe. Lakini nakwambia kuna msingi ukivunja, sio tu kwamba maadui watainuka huko nje, nyumbani kwenu kwa ndugu zako lazima wainuke.
Amen.
Lazima watakuwa maadui, ila utakuwa unawaangalia alafu unawasaidia, maana hawajui watendalo.
Amen.
Nataka ukainuke kuliko ndugu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Nataka ukainuke kuliko maadui zako katika jina la Yesu. Nataka ukainuke kuliko wale uliosoma nao.
Amen. Yes.
Nataka kupitia wewe watu wakaheshimiwe.
Amen.
Kupitia wewe.
Ndio. Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kupitia wewe familia yenu ikaheshimike, watoto wenu wakaheshimike, watoto wako wakaheshimike, ndugu zako wakaheshimike kupitia wewe.
Yes. Amen. Amen. Amina. Yes. Mm.
Ninakwambia weka maamuzi. Kaa tu, weka maamuzi. Weka maamuzi.
Amen. Amen.
Alafu uone kitu kitakachotokea. Shida si kwamba watu hawana akili. Shida sio kwamba watu hawajasoma. Shida sio kwamba watu hawajaenda shule. Shida sio kwamba watu hawawezi kubuni vitu, wanaweza. Shida ni eneo fulani lisiloonekana kwa macho. Hapo ndio kuna shida. Hapo ndio kuna tatizo. Wakati tulipokuja hapa, okay, wakati tulipokuja, tulipohamia kwenye mji huu, tuliingia Golden Rose wakati ujenzi hapa, maana hapo palikuwa ni pori fulani. Tukasema ngoja kwanza tujenge choo na vitu kama hivyo. Tukaanza kwanza hapo Golden Rose, ukumbi wa juu kabisa, kulikuwa kunajaa. Na ajabu ni kwamba kulikuwa makanisa mengine yalikuwa chini kama mangapi pastor? Kulikuwa na makanisa huku chini kama matatu, yani sisi tuko huko juu gorofani, huko juu mwisho, lakini huku chini kuna machachi mengine na mabango yao yako hapo. Mtu anakuja anaacha chachi ya kwanza, anaacha ya pili, anakuja juu tuliko hapo. Na nilipokanyaga hapo, Mungu akaniambia, nimekuleta kwa ajili ya kukamata wakuu wa mji huu waliokamata biashara za watu washushe chini. Na unajua haikuchukua muda, sitakutajia ni nani, kuna siku utashikanisha mwenyewe utaelewa.
Amen.
Yuko mfanyabiashara mmoja hapa alianguka flat, yani flat kabisa, akamalizika, ni kama yupo ni kama hayupo sasa hivi, chini moja kwa moja. Kwa nini? Watu wenye nguvu wanapokanyaga mahali, yani ukiona mwenye nguvu amekuja mahali, ujue kuna mtu anapigwa.
Yes. Mm. Yes.
Ukiona ushindi umetokea mahali, ujue kuna mtu anashindwa.
Ndio. Amen.
Ukiona mtu anaishi mahali, ujue kuna mtu amekufa.
Ndio. Ni kweli. Yes.
Ukiona mtu anafanikiwa mahali, ujue kuna mwingine ameharibikiwa.
Ndio Baba. Ni kweli. Amen.
Mwambie mwenzako hayo ndio maisha. Yaani ukiona unajenga, kuna mtu kapigwa teke karudi kijijini.
Amen.
Narudia, ukiona mwanao amefaulu, ujue kuna aliyefeli.
Yes.
Usifikiri ni mchezo kuwa hapa. Yaani tukiwa hapa kuna watu wengi wanapoteza maisha.
Amen.
Yaani kuna wachawi ambao wamedondoka wengi na hautajua maana, hautajuaje sasa, lakini maombi hapa yanawapiga tu, nasikia amedondoka, amekufa, amedondoka, kafa, mnaenda kuzika, hamjui kwa sababu zipi. Haujui ni mishale tuliorusha hapa ya kwamba wachawi wote wapigwe, waganga wapigwe, kina nani wapigwe.
Yes. Yes. Amen.
Ukiona tumesimama hapa kuna watu wameangushwa.
Amen.
Nataka ukasimame adui yako akaangushwe.
Amen.
Nataka ukasimame adui yako aangushwe.
Amina Baba.
Nataka ukasimame adui yako aangushwe. Nataka ukasimame adui zako aangushwe.
Angushwe. Waangushwe.
Waliokamata biashara yako aangushwe.
Waangushwe.
Waliokamata maisha yako aangushwe.
Waangushwe.
Nataka nguvu za Mungu zikusimamishe ili maadui zako wapigwe chini.
Yes. Yes.
Ukiona mtu kasimama, ujue kuna mwingine kaangushwa.
Ndio Baba. Ni kweli.
Ukiona mtu kasimama, ujue kuna mwingine kaangushwa.
Ndio Baba. Ah.
Nataka ukasimame, yule aliyekuangusha kwa miaka mingi apigwe chini, apigwe chini.
Amen. Yes. Apigwe. Apigwe.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana, kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Kaa chini. Ndio maana kufanikiwa ni vita vya kiroho. Yaani ili ujenge nyumba utapigana na vitu vingi sana. Ili uolewe, unakutana na vitu vya kutisha. Maana kuna wanaoitwa vizuizi kwenye anga lako. Hawataki kusikia habari ya mpango wako wa kuolewa. Hawataki kusikia habari ya mpango wako wa harusi. Hawataki kusikia habari ya mpango wako wa kusomesha watoto. Hawataki. Yaani ukiona umepenya mpaka umeingia ndani ya shela, ujue kuna wengi wamepigwa huku nyuma, wamepigwa huku nyuma, wamepigwa huku nyuma.
Yes. Yes. Ndio.
Ukiona mpaka umejenga ukatoka nyumba za kupanga ukaingia nyumba yako, ujue kuna watu wametandikwa.
Yes. Ni kweli.
Ujue huku nyuma wako madazani ya watu wamepigwa.
Yes.
Nataka wakapigwe, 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 wakapigwe.
Wapigwe. Wapigwe.
Wasiokutakia mema wakapigwe, wapigwe, waangushwe na wasiinuke tena.
Wapigwe. Wapigwe. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kufanikiwa ni vita vya kiroho.
Yes.
Mwambie mwenzako usijilegeze.
Usijilegeze.
Hivi ni vita vya kiroho.
Hivi ni vita vya kiroho.
Sasa ushauri wangu ni huu, kwa sababu Jumapili nitaomba nikishughulika na vitu vilivyoko kwenye anga.
Yes.
Kesho ingia kwenye maombi ya kufunga.
Amen.
Usifungue hata usiku. Endeleza na Jumamosi. Endeleza, labda ufungue Jumapili asubuhi. Funga kabisa, kunywa tu maji. Na mimi nakwambia hata mimi kesho tutaingia maombi ya kufunga.
Amen.
Tunafungua Jumapili asubuhi.
Amen.
Ndio.
Yes.
Yaani tuipige bila kula. Tusile, tutakunywa tu maji. Ndio. Yaani uingie kwenye anga lako. Ingia, yani upige, ubishe hodi, si ni kubisha hodi au ni kuingia tu. Ingia kwenye eneo la anga lako, eneo lisiloonekana. Wapige waliozuia biashara yako isiamke.
Yes.
Wapige waliozuia kwamba unachumbiwa, ukifika mahali fulani kwenye malengo vinakufa, vinavurugika. Uingie hapo, umkamate huyo bibi, umkamate huyo babu, umkamate huyo shangazi, umkamate huyo mzee, umkamate huyo anko, umkamate huyo mjomba kama ni mjomba, umkamate huyo rafiki yako kama ni rafiki yako.
Yes. Ndio. Ah. Yes. Akamatwe. Akamatwe. Amen.
Yaani ukiona nimeshika hii mic, kuna watu huku nyuma wamezikwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu juzi wanasema sasa huyo Nabii Joe amekuja mianzini tu majuzi, ana watu wengi sijui nini. Na mimi unajua hapa Arusha nina misingi ya kanisa, sio misingi ya kituo. Si umeona eh? Nikikemea nakemea, nikifanya hivi nafanya, sio misingi ya kimaombezi. Ndio maana utakuta ibada ya kwanza saa 12 na watu wako hapa. Utakuta ibada ya pili saa 4 na watu wako.
Sijajitegesha kwamba Jumapili sisi hatutakuwa na ibada sijui nani, tutakuwa na ibada saa 10 au saa 11 usiku. Nataka uelewe ya kwamba yani unapokuja hapa umejiachilia moja kwa moja kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu wanaogopa kuwapiga, wanaozuia watu kukaa misingi ya kanisa. Ukiona watu wanakuja hapa, kuna madazeni ya watu wamepigwa nyuma huku. Yaani kuna watu ambao wamepigwa ni moshi tu unaonekana. Wanaotawala anga, wanaozuia. Watu wengine wakasema sasa Nabii Joe umeingia hapo utakimbia. Wengi wamekimbia, na ni kweli kwenye ili anga, haya maeneo magumu sana kwa kazi ya Mungu kabisa. Kuna mtu mmoja mwaka imepita miaka, rafiki yangu namjua, yuko hapa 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 Mianzini, ashaniita nije nihubiri. Miaka imepita. Nilipofika ilikuwa ni semina sijui ya siku 3 au 4. Nimehubiri siku ya kwanza, kuta vimtu vichache sana. Siku ya pili, wakati nahubiri, nilipoanza kuomba nikasikia tetemeko kwenye madhabahu, ikapiga ikatetemeka ikatetemeka. Na huwa ikitokea hivyo najua kuna nguvu mbili zinashindana hapa. Kuna nguvu zilizoko kwenye anga, ardhi ya eneo imetawaliwa, madhabahu hiyo imekamatwa, haiwezi kuzalisha, haiwezi kuokoa watu, haiwezi kusaidia watu. Na baada ya kupiga ile, nikajua kinachoendelea, na nikawaambia watu muda sio mrefu hii church itajaa. Hatujakaa sawa, ikajaa. Sikurudi tena, ila niliwapata watu kutoka kwa hiyo church walinifuata Ngaramtoni, wakaniambia siku hiyo ulipoomba Mungu alinitendea hivi, kanitendea hivi, kanisa limejaa na nini na nini. Lakini sasa swala linakuwa pale, baada ya kanisa kujaa, hao watu wanaendelea kushikilia ule moto wa madhabahu ili waendelee kuwa washindi kwenye anga. Swali ni kwamba baada ya wewe kutendewa ulichotendewa na Mungu, ukapokea ushindi, umeendelea kushikilia ushindi kwenye familia yako, umeendelea kushikilia ushindi kwenye biashara zako. Swali ni hilo. Ndio maana haya mambo ya rohoni hayataki watu wavivu, hayataki watu wa maneno, haya mambo yanataka watu wa vitendo.
Amen.
Ukawe mtu wa vitendo.
Amen.
Ongeza makofi kwa mfalme.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo mtu akaniambia, Nabii Joe, sasa hapo utaweza. Wengine walikufa, wengine walijaribu wakaamua tu kuwa watu wa kawaida. Akija watu 5, 10, 20, 30 kwake ni sawa, ametosheka. Wengine wamekufa, wengine wameamua kuwa wa kawaida, wengine wamekuja na moto wakapoa. Tulipokuja hapa, na kweli nilinusa kiroho, nikajua ni kweli ni pagumu, pazito. Na wakati huo kukianza palisheki. Palisheki. Hata eneo la uongozi, hata eneo la uongozi tulipokuja, uongozi ulitikisika. Wengine waligeukia wakati huo wakanigeuzia silaha, wanataka kunimaliza, wakaniumiza sana wakati huo viongozi wangu, wanangu wa. Nikajua hii sio vita kutoka kwao, hii ni vita iliyoko kwenye anga, ili nivunjike moyo, nikate tamaa. Lakini nikasema hapana, kwa sababu ni anga, mimi ni mwelewa. Nikaamua nikasema ni upanga mbele kwa mbele, ni upanga mbele kwa mbele, nitafyeka fyeka fyeka.
Amen.
Jengo hili lilishaanguka mara ngapi? Mara tatu. Hii asara. Kwa sababu tulisimamisha vyuma, na huu muundo ni muundo sijui ni wangapi, watatu huu. Tuliweka vyuma, tukaweka vizuri kabla hatujaweka bati, tukaweka yale nani yanaitwaje?
Maturubai yale magumu ya bluu uliyaonaga. Mvua ikanyesha, maji yakasimama, jengo likalala. Tukajaribu tena likajengwa kwa namna nyingine, likaanguka. Yaani haikuwa rahisi. Na hizi chuma sio pesa kidogo. Nikajua napambana vita vya eneo, vita vya anga. Kwa hiyo kusimama kwa hii church hapa, kuna watu wamechukizwa, kuna maroho yamekasirishwa, kuna watu wamenyimwa, wamefukuzwa kwenye milki yao. Kuna wakuu wa anga, wengine ni binadamu walioshikilia. Siku moja nikiwa Western kule mpakani mwa Kenya na Uganda, nimeenda kufanya mkutano, nimeenda kufanya kongamano, nikahubiri kuhusu viti vya enzi. Nilipohubiri kuhusu viti vya enzi, siku nikimaliza, kabla sijamaliza, namaliza kama kesho yake, usiku wa manane, wakaja watu, mlango umefungwa, lakini waliingia. Waliingiaje mimi sijui, lakini waliingia. Wakaingia watu wanne. Tulienda na mchungaji Obedi, lakini kila mtu na chumba chake na kitanda chake. Walipoingia, mimi niko usingizini. Mmoja akasimama pale, mwingine akasimama pale, mwingine akasimama pale, wakainua kitanda changu. Wakabembea. Sasa kushtuka, natafuta nini kimetokea. Roho Mtakatifu akaniambia, wewe huwaoni wamekuja. Mmoja yule pale, mwingine pale, mwingine hapa nyuma, wamekubembeza. Yaani nikatafuta labda nimepata shida ya moyo, labda mapigo ya moyo yamekaa vibaya, yanatikisa mpaka kitanda. Niko nomo kabisa. Roho Mtakatifu akaniambia, wenye mji wamekuja, maana umewachokoza. Wenye anga wamekuja, watawala wa anga wamekuja. Umewafikia, umewagusa. Wewe uelewi. Unajua nani ameshikilia anga la nyumba unayoishi? Haujui. Kwa sababu kuna wakuu wanaoshikilia anga la nyumba, anga la familia, anga la eneo, anga la kijiji, anga la wilaya, anga la mkoa, anga la tarafa, anga la nini. Hiyo nyumba yako moja tu, unajua aliyeshikilia ni nani? Okay, ili upate kujua kwamba ipo, jaribu kukumbuka nyumba ulizowahi kuishi. Kuna tofauti. Ulipohamia nyumba fulani, kuna kitu kilikutokea. Kuna maisha fulani ulikuwa nayo ukiwa unaishi mahali fulani, na kuna maisha fulani umekuwa nayo ulipohamia kwenye nyumba fulani. Kuna maisha fulani ulianza kuwa nayo ulipohamia mahali fulani. Kuna jambo fulani likutokea ulipohamia mahali fulani. Sasa kwa kusema hiyo, unaelewa ninachosema. Tafakari. Tafakari. Kuna mahali ulihamia, kwanza kupata pesa inakuwa ni ngumu. Kuna mahali mliwahi kuishi, mume wako akawa mbogo, akawa kichaa, akawa hakuelewi, mke wako akawa kichaa, hakuelewi. Jaribu kuangalia uliishi wapi, uliishi wapi, nini kilikutokea, utaelewa kile nasema. Kila eneo lina anga. Nyumba tunazolala, kwa mfano sisi ambao saa nyingine tunasafiri, unaweza ukalala nyumba ya wageni ukaona vitu vya ajabu sana, yaani ukahisi uzito. Nililala nyumba nyingine Kenya. Hey. Ukifunga tu macho unaona wanawake wanatokea huku, wanatokea huku, hawana nguo, alafu wanatokea baharini, unaona wengine wanatokea hivi, hawana nguo. Toka shita. Ukifunga tena ndio hawa, ndio hawa. Wamevaa mpaka zile nani za hapa, bangili za miguuni, bangili za hapa.
Zile za kuweka puani. Ukifunga macho ndio hawa. Nikasema hapa ni mwisho. Sasa palikuja kutulia siku ya pili. Yaani just imagine, maombi ya siku ya pili ndio yaliweza kutawala, kunimilikisha hilo anga, kwamba muda wote nitakao kuwa hapo, hilo anga la hapo linakuwa chini yangu, sio chini ya wale wanawake wanaotokea baharini. Unaona wanatokea baharini na ni warembo sasa, lakini hawaonekani. Yaani ukifungua macho hamna, lakini unaona wanazuka huku, wanazuka huku, alafu wanakuwa kama wanajuana, yaani kama wamepatana waje. Ai, na mimi niko kwenye rumu, ni rumu moja ya kwangu na niko mwenyewe, watu wanatokea wapi? Nikajua ni roho zilizotawala hapa, uasherati uko hapo, uzinifu uko hapa. Sasa unaweza hiyo nyumba uliohamia umefanya maombi ya kutosha kukamata hilo anga, maana usipokamata utaanza kuona haya ni maisha ya kawaida, biashara zinapigwa, kila kitu kinapigwa, unaona ni kawaida. Ninazungumza habari ya kwamba sehemu ya mwili, yani mazingira ya mwili ni utekelezaji. Yaani hivi nilivyosimama hapa, ninatekeleza kitu ambacho Mungu ameshafanya kwenye ulimwengu wa roho na ambacho anataka kidhihirike kwenye mwili kupitia mimi ili wewe upone. Yesu akasema, ninayoyafanya siyafanyi mimi, ila nimemuona Baba akifanya. Ina maana kama Yesu alifika mahali akamuinua kiwete, ina maana tayari alishamuona baba yake akimponya huyo kiwete jana usiku alipokuwa mlimani kwenye maombi.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anapotokea katikati ya watu anajua, Baba aliniruhusu kumponya huyu maana niliona. Ndio maana anasema kazi nizifanyazo nimemuona Baba akifanya. Alimuona akifanya wapi? Mbinguni kuna kuinua viwete? Mbinguni kuna viwete? Mbinguni kuna wagonjwa? Alimuona baba yake wapi? Alimuona kwenye maombi. Yani mandhari ya eneo ilikuja, alafu akamuona Baba akimponya mgonjwa pale, akimuinua kiwete pale. Kwa hiyo Yesu anapokuja, anakuja na mpango mzima kwamba leo nitawaponya wagonjwa wangapi?
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili ni sehemu ya utekelezaji wa kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, au kilichoendelea au kilichofanyika mahali fulani pasipoonekana. Sasa nimekuambia vitu ambavyo nimeviona usiku. Hiki ninachokifanya ni kitu ambacho kimefanyika, nilikiona usiku live. Sasa maneno naye yazungumza hapa yanasafiri moja kwa moja kwenye ulimwengu usioonekana kuhakikisha waliokushikilia wanapigwa ili wewe uinuke, wanapigwa ili wewe usimame, wanapigwa ili uwe na nguvu, wanapigwa ili uwe na afya njema, wanapigwa ili biashara iamke, wanapigwa ili familia yako ipone, wanapigwa ili umtumikie Mungu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema usiwe Mkristo dhaifu. Nakwambia ukweli, ukiwa dhaifu hautaweka utofauti kamwe. Huwezi kumdhihirisha Mungu ukiwa mvivu, kwa sababu ulimwengu wako wa mwili utatekeleza udhaifu ulioko kwenye ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumuona Mungu?
Amen.
Ninapozungumza, ninapoongea, ndio maana ninapoongea wewe chukua hilo neno. Mungu awabariki. Saa nyingine ninyi ambao mnakuja kupanda mbegu, hiyo ni akili na nusu. Yaani hiyo ni akili iliyozidi. Haleluya.
Maneno yana nguvu kuliko kuwekewa mkono. Neno lina nguvu kuliko kuwekewa mkono,
Amen.
kwa sababu neno linasafiri, linaenda kwenye anga lako. Ngoja nimuulize huyu binti yangu, hebu huyu, kuna siku nilimwombea na nikazungumza habari ya vidonda vya tumbo. Viliisha ama havikuisha?
Viliisha.
Viliisha. Nilikugusa?
Hapana.
Nilimgusa? Wangapi walikuwepo? Nilimgusa? Alikuwa amekaa pale, nikamsimamisha, nikamwambia hicho kilichoko tumboni kitoke. Umeteswa na vidonda vya tumbo miaka mingapi? Karibu miaka miwili. Miaka miwili. Sikumgusa. Umeolewa? Eh? Umeolewa.
Ndio.
Mume wako ameshahudhuria hapa? Hajawahi kuhudhuria. Mimi nataka nikubariki wewe na mume wako mkafanikiwe sana kuliko miaka yote.
Amina. Amina. Amina.
Inua mikono juu. Sitamgusa, lakini nguvu za Mungu zitamgusa. Pokea upako, pokea nguvu, pokea neema. Inuka, inuka na usonge. Inuka na ukafanikiwe. Inuka na ukafanikiwe. Roho zote za kichawi katika jina la Yesu. Kwa nini nimepuliza pumzi ya uhai? Yesu Kristo, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi ya uhai.
Amen.
Nitazameni nyie, pumzi ya uhai.
Amen.
Kwa hiyo huo ni mfano tu ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia nini? Pumzi ya uhai. Mwanadamu akawa nafsi hai. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nimetoa mfano wa huyu mtu, sikumgusa, lakini lile tamko likaponya vidonda vya tumbo vilivyokaa miaka mingapi? Miaka miwili. Yaani ukisikia nazungumza vitu unadaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hayo maneno yanaenda kwenye anga lako, yanaenda sehemu fulani isiyoonekana, yanaenda mahali fulani ambapo huwezi kuona kwa macho. Alafu mwili wako, mazingira yako, mambo yako, ofisi yako inatoa tafsiri ya kile ambacho kimefanyika kwenye anga lako. Yaani mazingira yako ya kimwili yanakuwa ni utekelezaji wa kile kilichoendelea. Nilipotamka afya, afya ilienda kwenye anga lake ambalo limeshikilia vidonda vya tumbo kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Hilo neno likaingia pap, likavunja ngome ya vidonda vya tumbo, kavunja ngome. Lile neno lilipovunja ngome hizo, utekelezaji ukahamia kwenye tumbo lake, akajikuta amepona.
Amen.
Neno lina nguvu.
Amen.
Ukisikia nimetamka neno, chukua hilo, maana linaenda kwenye eneo la anga lako. Mimi naona ukibarikiwa. Okay, nimesema naona. Sasa hilo neno linaingia vup kwenye eneo fulani kwenye anga lako, mahali ambapo haupaoni kwa macho. Alafu lile neno lilosema naona, mbingu zinachukua ili ifanyike kama nilivyoona, kwamba lazima afanikiwe. Ina maana vitu vilivyozuia kufanikiwa kwako vinapigwa na malaika huku kwenye anga, linapigwa zinapigwa, alafu unajikuta mbona mwaka jana nilishindwa, nini mwaka huu kimetokea? Mbona nafaulu kirahisi? Mbona nafanya biashara kirahisi?
Yes.
Mbona mume wangu ameanza kunipenda?
Yes.
Mbona watoto wanaanza kuendelea vizuri shuleni? Mbona unashangaa ni nini? Kuna neno limeingia kwenye anga lako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Mungu akamwambia Musa, wabariki wana wa Israeli. Akampa agizo Yoshua kwamba waambie hivi, Bwana akubariki, akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani, sijui nini na nini na nini na nini. Hata kuna makanisa mengine wamechukua hiyo. Hiyo ni smart sana. Mungu akubariki, akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Safi sana. Kwa nini? Hayo maneno yanaingia mahali fulani. Kama kuna amani ambayo ilikuwa haipo, inapigwa huko huko, alafu amani inashuka chap, Unajikuta maisha ya amani ndio hayo.
Amen.
Akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Kama kulikuwa na giza, uso wa Mungu unaenda kwenye ulimwengu wako wa roho, giza linafukuzwa, unaanza kuona nuru kwenye biashara, nuru kwenye familia, nuru kwenye huduma, nuru kwa watoto wako wa kike, nuru kwa watoto wako wa kiume.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, nuru ije kwa watoto wako, nuru ije kwenye familia yako, nuru ije kwenye biashara yako, nuru ije kwa wazazi wako, nuru ije kwenye huduma yako, nuru ije kwenye mipango yako, nuru ije kwenye mambo yako.
Yes. Yes. Napokea. Napokea. I receive. Pokea. Pokea. Napokea.
Ninarudia tena, kila giza lililowekwa na wachawi, lililowekwa na mapepo kwenye maisha yako, hilo giza lifukuzwe,
Ndio Baba. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Lifukuzwe.
nuru itoke.
Napokea.
Raka shakarabaka.
I receive.
Nuru inaenda inaingia papu, giza linahukumiwa, giza linapigwa, giza linaharibiwa, giza linaondolewa.
Amen. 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 Yes. Yes.
Ghafla ukiamka asubuhi, ulikuwa unasikia uchovu, ukiamka unaamka ni mwepesi, unaamka ni mwepesi.
Ndio. Ndio. Ah. Yes.
Ulikuwa ukipita mahali hata watu hawakusalimii, wanakusalimia mara tatu tatu, mara mbili mbili, mara nne nne.
Ndio. Yes. Ah.
Kwa sababu gani?
Amen. Ndio Baba.
Nuru imeingia.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Ukianza kuona watu wanakuchukia bila sababu, wanakuhukumu bila sababu, kuna kamtu kamerusha giza kwenye anga lako, ako kamtu kakapigwe, ako kamtu kakapigwe, kakapigwe, kapigwe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Apigwe. Apigwe. Apigwe.
Harabashataraka.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Woo.
Sema amen.
Amen.
Kaa. Yaani watu wengine hawakuchukii bure, wanatekeleza kilichoko kwenye anga lako. Serious. Nakwambia, ukipokea kibali, ukiona unapendwa na watu, watu wanatamani kukufadhili, watu wanatamani kukutendea mema, wanatekeleza kitu ambacho kimefanyika kwenye anga lako. Kama Mungu ameingiza kibali kwenye anga lako, maana yake hao watu wanaotafuta kukutendea mema wanatekeleza kilichofanyika.
Yes. Amen.
Wanatekeleza kile kibali ambacho Mungu ameachia kwenye anga lako, wanatekeleza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka watu wakasukumwe kutekeleza kitu ambacho Mungu anafanya leo kwenye maisha yenu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana jali sana kutamkiwa kuliko kuombewa. Jali sana kutamkiwa. Yaani nguvu za Mungu na ufalme wa Mungu umejengwa kwenye neno. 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 Na kuamini neno, hiyo ni level ya juu ya imani. Kuombewa ni level ya chini, lakini kuamini ni level ya juu. Hata ulimwengu uliumbwa kwa neno, sio kwa maombi, sio kwa mkono, neno.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umaskini wako naona ukiondoka.
Amen.
Ugomvi kwenye familia yenu naona ukiondoka.
Amen. I receive.
Vifo vilivyoko kwenye familia yenu naona vikiondoka.
Yes. Napokea Baba.
Au mabinti wanaolewa wanarudi nyumbani, naona wakirudi kwa waume zao na kukaa vizuri.
Yes. Yes.
Hiyo roho ya ulevi iliyoko huko kwenu naona ikiondoka. Naona ndugu zako wakianza kuwa watumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah.
Sasa maneno hayo nayasema yanaenda kwenye anga lako hilo.
Yes.
Alafu wale waliotuma roho ya ulevi wanaanza kupigwa, wanapigwa, madhabahu zinapigwa, madhabahu zinavunjwa.
Ndio. Yes. Wapigwe. Zinapigwa. Zinavunjwa. Amen.
Halafu mambo mema yanawekwa.
Amen.
Yakishawekwa unaanza kuona ndugu yako anasema, ai, mimi nimechoka na hizi pombe, anaacha mwenyewe.
Amen.
Nimechoka na hizi bangi, anaacha mwenyewe.
Yes.
Anakuambia siku hizi hata nikisikia harufu nasikia kutapika. Hujawahi kusikia? Ukisikia hivyo ujue kuna mtu amehudhuria hapa.
Ndio Baba. Yes.
Nitamtamkia neno.
Ndio Baba.
Ujue kuna mtu katamkiwa.
Ni kweli. Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu.
Declare that day.
Wale ambao walikuwa wakikuona wanakutema mate kwa pua, watatafuta namba zako za simu.
Yes. I receive.
Watatafuta namba zako za simu.
Napokea.
Watatafuta namba zako za simu.
Amen.
Watatafuta namba zako za simu wewe.
Watatafuta.
Watatafuta kwa gharama zao.
Watatafuta. Amen. Woo.
Watauliza, tupeni namba za simu za huyo dada, huyo kaka, huyo mama.
Yes. Ndio.
Hujawahi kuona mtu ananunua biashara wala alikuwa, hujawahi kuona mtu anaenda kwenye biashara ya mtu anamuona tu anamsalimia alafu, hii unauza shilingi ngapi? Hata sio kwamba ataenda kutumia, ili tu upokee pesa yake.
Amen.
Mungu atawatuma waje.
Yes. Ndio Baba.
Wewe ni muuzaji wa nguo za kike.
Yes.
Wanaume kwa sababu ya kibali watakuja tu, wengine hawajaoa, lakini watanunua tu waweke kwenye nyumba zao, ili mradi ushike pesa yake.
Ndio. Yes. Ah. Amen. Oh.
Siku moja natoka Mombasa kwenye kongamano. Nimepiga kongamano nikarudi zangu, miaka mingi kidogo imepita. Sasa gari nilopanda pembeni yangu kawa na bwana mmoja Muislamu, wale wenye, sikiliza, watu wote ni wa Mungu ujue. Bible inasema yeye ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, dunia na vyote vilivyopo na wote wakao. Mwanadamu yeyote ni wa Mungu.
Amen.
Awe Mkristo, awe Muislamu, awe ana dini, wote ni wa Mungu. Chochote unachokiona hapa duniani ni cha Mungu.
Amen.
Kila kitu. Nasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yes.
Wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Maana yake Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote, hata mchawi anaweza kutumiwa akakupa mtaji wa biashara.
Yes.
Maana Mungu ni wa wote wenye mwili.
Amen.
Huyo Muislamu tulipofika mahali panaitwa Voi, watu wanashuka kwenda kunywa chai, kwenda kula, akaona mimi sishuki, akaniambia twende, twende, twende. Akanilazimisha sana, twende unywe chai ule, mimi nitalipa kila kitu. Nikamwambia please, hapana, mimi niko sawa. Akanilazimisha mpaka nikashuka. Yaani wale wa kuvaa hapa wenye misimamo ile. Mungu atakulisha kwa mkono wa watu usiowajua.
Amen.
Mungu anaweza kusababisha mataifa wakakuletea hazina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baraka ya Mungu sio pesa.
Yes.
Unaweza ukajenga nyumba bila pesa.
Amen.
Unaweza ukawa na gari bila pesa.
Yes.
Bible ikasema njooni mnunue kwangu bila nini? Bila pesa. Manake Mungu anaweza akakuinua akakubariki kupitia vyanzo vya mapato ambavyo hata mwanadamu mwingine akiangalia anashangaa, wewe unawezaje kumiliki hivi vitu na hauna biashara, hauna kazi kubwa, hauna chochote. Wewe unafikiri kwa nini saa zingine watu wengine wanatuangalia hivi wanasema hapana, hii sio. Unajua saa zingine tusiwahukumu sana, ni kwa sababu wanaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Sometimes tusiwahukumu. Eh? Kuna mtu juzi akaniambia jana, akanipigia simu tukawasiliana. Nikamuuliza kwani wewe una miaka mingapi? Rafiki yangu yule. Akaniambia miaka kidogo sana, lakini ukimwangalia ni hey, mimi mwenyewe natamani sometime nimpe shikamoo. Akaniambia miaka, nikasema ni mtoto tena kwangu. Akaniambia mzee, mbona unaonekana mdogo sana? Hebu look my face, angalia uso wangu, angalia. Unaniona vizuri? Eh? Unanionaje? Kama kakijana eh? Kakijana.
Haleluya. Sema amen. Na nataka nianze kupiga jinsi hapa.
Yes.
Sasa ndio mtakoma. Lakini angalie. Saa zingine tusiwahukumu sana watu, maana wanaona vitu ambavyo ni vya tofauti. Mtu akikuangalia anajaribu kukumbuka, hajawahi kusikia umelazwa hospitali. Inamsumbua. Kwani si mtu? Anakuangalia hospitali, hajawahi kusikia umelazwa, hajawahi kusikia dripu, hajawahi.